Tazama, hii ndiyo ramani ya Sudan Kusini. Nchi hii inayokaliwa na watu wenye asili ya bonde la mto Naili ilipata uhuru wake mwaka 2011 baada ya kufanikiwa kujitenga kutoka Sudani ya Kaskazini. Vuguvugu la kujitenga kutoka Sudani lilizaa vita ya wenyewe kwa wenyewe vilivyoathiri uchumi wa Sudani kwa muda mrefu. Baada ya kufanikiwa kujitenga, Sudani Kusini ilijikuta ikiingia tena katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, hasa kuanzia mwaka 2013 ambapo rais aliyopo madarakani Salva Kiir aliamua kumtimua ofisini makamu wake wa rais Riek Machar kwa tuhuma za rushwa na kujaribu kufanya mapinduzi ya kijeshi juu yake. Kutimuliwa kwa Machar ofisini kulizua vita kati ya kabila na mahali anapotoka Rais Salva Kiir dhidi ya kabila analotoka makamu wa rais Riek Machar. Vita hii ya wenyewe kwa wenyewe ilikuwa na athari kubwa kiuchumi, kijamii, bila kusahau kisiasa, ukizingatia hata uzalishaji wa mafuta kama shughuli kuu ya kiuchumi nchini humo iliathirika kiasi cha kusababisha baa la njaa na ongezeko la vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hii ndiyo nchi inayotoka klabu ya Zalan inayoenda kukutana na Yanga katika hatua ya mchujo klabu bingwa Afrika. Kutokana na kuchelewa kupata uhuru kama nchi, ligi ya Sudan Kusini bado ni changa kwani ilianzishwa mwaka 2013. Msimu wake wa kwanza ulikuwa ni msimu wa mwaka 2012-13, ikiwa ni mwaka mmoja baada ya nchi hiyo kupata uhuru wake.
Hii maana yake hadi sasa ligi ya Sudan Kusini ina miaka 9 pekee.
Kutokana na machafuko ya kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, shughuli nyingi zikiwemo za kimichezo zimekuwa zikikwama kufanyika kwa mafanikio makubwa na hata kuathiri maendeleo ya soka nchini humo. Zalan ni miongoni mwa timu zinazokumbwa na athari za vita vinavyoendelea Sudani Kusini na hata kufifisha uwezo wao dimbani na ushiriki katika michuano ya kimataifa kwa ujumla wake. Kutokana na jinsi mambo yalivyo, ni majibu tosha kuwa Yanga inaenda kukutana na timu inayotoka kwenye hali ngumu, timu yenye changamoto nyingi kuanzia uchumi hadi uwanjani. Timu hii ina njaa kweli kweli, shida haziishi, kila siku bora ya jana. Zalan ni timu yenye kila aina ya shida kuanzia nje ya uwanja hadi ndani ya uwanja. Mwingine anajiuliza, wale akina El Merreikh, Al Hilal wapo wapi? Hizo ni timu za Sudan Kaskazini. Huko timu nyingi ni kongwe na zina ukwasi mkubwa. Vuta picha, timu kama El Merreikh ilianzishwa mwaka 1927 wakati Zalan imeanzishwa mwaka 1999.
Umri wa Azizi Ntara wa SoccerData Family.
Haya yote nalenga kukuonyesha aina ya timu anayoenda kukutana nayo Yanga. Kwa hapa Tanzania kwa sasa hakuna timu iliyochoka kama Zalan. Ukizingatia timu zetu zina udhamini mnono, hivyo kwa kiasi chake zinaonekana kuwa stable kiuchumi. Hadi sasa ripoti zinadai kuwa timu ya Zalan inapata msaada wa kifedha kutoka serikalini ili japo kuiwezesha kujiandaa kucheza michezo yote miwili dhidi ya Yanga klabu bingwa Afrika. Si hivyo tu, lakini pia kuna uwezekano mkubwa mechi zote mbili zikafanyikia Tanzania. Ukizingatia hali ya usalama nchini Sudani Kusini bado haijatengemaa, lakini pia hata miundombinu kama viwanja na mahitaji muhimu kwa ajili ya mechi haipo vizuri Sudani Kusini, kwani bado hawana viwanja vinavyokidhi vigezo vya kafu.
Zalan na klabu bingwa Afrika.
Tangu kuanzishwa kwa timu hii mwaka 1999, msimu uliopita ndio msimu wao wa mafanikio zaidi baada ya kubeba kombe la ligi na hata kuwapa tiketi ya kucheza michuano ya klabu bingwa Afrika. Kiufupi, hii ni mara ya kwanza kwa Zalan kushiriki michuano ya klabu bingwa Afrika.
Hawa ni wapya kabisa. Mafanikio ya Zalan.
Zalan ni timu isiyo na mafanikio makubwa kwa kuilinganisha na Yanga, lakini pia uchanga wa nchi na ligi wanayotoka unachangia kuonekana bado hawana mafanikio kabisa. Lakini ukienda Sudani Kusini leo watakwambia ukubwa wa Zalan, hasa baada ya kuchukua ubingwa wa FA nchini kwao mwaka 2018 baada ya kuwafunga Gold Star goli 4-0. Lakini pia Zalan ndio waliochukua ubingwa wa ligi msimu uliopita.
Kwao ni mafanikio makubwa na wanastahili pongezi.
Kiufupi, Zalan ni timu kubwa nchini Sudani Kusini. Hii ni miongoni mwa timu zilizoanzishwa kabla ya kuanza kwa mfumo rasmi wa ligi nchini humo. Kwa hili Zalan haina tofauti na Simba na Yanga, kwa maana zote zilianzishwa kabla ya mfumo rasmi wa ligi. Kwa hiyo Zalan ni miongoni mwa timu kongwe kabisa Sudan Kusini.
Yanga versus Zalan kiufundi.
Yanga itaanzia ugenini kwa mchezo wa kwanza utakaopigwa kati ya Septemba 9 hadi 11, huku mchezo wa marudiano utapigwa kati ya Septemba 16 na 18. Kiufundi mechi hii sio ngumu sana kwa Yanga ukizingatia aina ya falsafa yao na mbinu za kocha Nabi, japo kunatakiwa tahadhari kubwa hasa za kiufundi. Kwa haraka haraka na kwa jinsi nilivyowafuatilia Zalan, nimebaini kuwa Zalan ni timu inayojua kuziba mianya ya katikati mwa uwanja. Hawa jamaa hujilinda na kushambulia katikati pekee. Kiufupi, eneo la muhimu la Zalan ni katikati ya uwanja, kuanzia kwa mabeki wa kati hadi kwa mshambuliaji wa mwisho. Zalan huwa ni hatari kama wakikutana na timu inayotaka kutawala dimba na eneo la katikati. Timu zenye mbinu hizo hujikuta huzuiliwa kirahisi, kwani Zalan hurundikana kwa wingi katikati. Hii hufunga njia za pasi na kumnyima muda mpinzani wa kupiga pasi sahihi. Kwa mantiki hii, ili Yanga ikafanikiwe kufungua lock haraka, wanatakiwa kushambulia zaidi pembeni mwa uwanja. Utawala wa Yanga pembeni utawalazimisha Zalan kujitanua uwanja mzima, kitu ambacho kitaongeza umbali kati ya mchezaji mmoja na mwingine.
Mbinu hii ina faida kuu mbili.
Kwanza, italifanya eneo la kati mwa uwanja kutokuwa na utitiri wa wachezaji wengi wa Zalan. Hii itaifanya Yanga kuwatumia wachezaji wake kama Aziz Ki kupiga pasi mpenyezo kwa mshambuliaji au kutoa nafasi za wazi za kupiga mashuti kutoka kwa akina Faisal ambao hushambulia katikati mwa uwanja. Pili, kujitanua kwa safu ya ulinzi ya Zalan kutairahisisha Yanga kupata magoli mengi zaidi. Timu nyingi zinazokutana na Zalan kisha zikatumia mbinu hii huondoka na ushindi mnono bila kujali nani mwenyeji au mgeni.
Kiufupi kabisa,
Yanga pembeni mwa uwanja inatakiwa kuanza na wachezaji vibelenge, lakini pia mfumo mzuri kwao ni 4-3-3 kwa kuwatumia wing forwards watakaochezea juu na pembeni muda wote kama ilivyo kwa Bernard Morrison. Hii itawafanya mabeki wa pembeni wa Zalan kubaki chini muda wote na pembeni kwa ajili ya ulinzi. Hii itaitanua safu ya ulinzi na kutoa nafasi kwa washambuliaji kucheka na nyavu. Ukiachana na hayo, Zalan ni timu yenye wachezaji wenye maumbo makubwa. Kutokana na hali ya uchumi wake, Zalan wachezaji wake ni wazawa. Bila shaka unajua jinsi wa Sudan walivyo na maumbo makubwa. Asilimia kubwa ya wachezaji wake wana maumbo ya akina Shiboub Sharafu Eldin, yule aliyewahi kuichezea Simba. Aina ya timu kama hii yenye wachezaji kama hawa hutakiwi kuruhusu mchezo wa kugongana gongana. Maana yake hawa huhitaji kuchezewa mpira wa kasi, lakini pia kugusa kuwe mara moja.
yani one touch.
Yanga wakiruhusu kugongana gongana huenda kukaongeza idadi ya majeruhi au kufungwa kabisa. Safu ya ulinzi haitakiwi kuruhusu mipira mingi ya 50 kwa 50, lakini pia wale mabeki wazito hawatakiwi kupewa nafasi kabisa kwenye mechi hii, kwani wa Sudan wana nguvu nyingi, hivyo kupora mpira kwa adui kwa kutumia nguvu huwa si jambo gumu kwao. Tahadhari nyingine muhimu ya Yanga wanatakiwa kuchukua ni matumizi ya mipira ya juu. Zalan wachezaji wake wengi ni warefu na wenye maumbo makubwa. Bila shaka watataka kutumia mipira mirefu ya hewani kuwashinda Yanga. Usitarajie sana kuwaona wakiweka mali chini, kwa sababu silaha yao kubwa ni maumbo ya miili yao, hivyo mipira yenye faida kwao ni ile ya juu. Yanga hawatakiwi kuwaiga, Yanga wanatakiwa kuwachosha kwanza kwa kuweka mpira chini. Hawa jamaa sio wavumilivu sana, lakini pia kwa jinsi nilivyowafuatilia wachezaji wake wengi ni wazito.
Hivyo hata mpira wao ni wa taratibu.
Yanga ili wakapate ushindi mapema ni lazima wakawe wepesi kupiga na kupokea pasi, lakini pia kukimbiza pembeni mwa uwanja kwa kasi kubwa. Mechi hii ipo wazi sana. Yanga wana nafasi kubwa ya kusonga mbele, japo soka muda mwingine halina adabu. Lakini pia kutokana na hali ya mambo nchini Sudani Kusini, bila shaka Zalan watakuja na nguvu ya mchezaji mmoja mmoja, yaani kila mchezaji atahitaji kuonyesha uwezo wake ili kujiuza kirahisi. Hivyo tegemea pia kuona juhudi binafsi zikitawala kwa wachezaji wa Zalan kuliko uchezaji wa kitimu. Hii inatoa jibu kwa benchi la ufundi la Yanga kuwa hawatakiwi kuwafuatilia Zalan kwa ujumla kama timu, bali wanatakiwa pia kuwafuatilia wachezaji wote wa Zalan na kujua kila mmoja na upana wa kipaji chake na kiwango chake cha mwisho cha kujituma. Bila kufanya hivyo, huenda kukawa na makadirio ya chini juu ya uwezo halisi wa timu na mchezaji mmoja mmoja wa Zalan. Kwa leo acha niishie hapa. Nikukumbushe tu, mshindi wa jumla wa Yanga dhidi ya Zalan atacheza na mshindi kati ya mabingwa wa ligi ya Ethiopia St George na Al Hilal ya Sudan Kaskazini.
Niandikie hapo chini, unawaona Yanga wakiingia kambani kwa Zalan mara ngapi? Kumbuka kusubscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.